Wanasema kwamba kutothaminiwa kwa wanafunzi wa udaktari nchini Kenya kunavyochangia kujitoa uhai. Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji kimoja katika bonde la Ufa nchini Kenya wiki iliyopita, huku madaktari kadhaa wakijumuika na waombelezaji wengine katika mazishi ya mwenzao ambaye alijitoa uhai. Mzungumzaji mmoja baada ya mwingine waliombeleza kumpoteza Francis Njuki, mfanya biashara, mwanafunzi wa tiba mwenye umri wa miaka 29 ambaye familia yake iliambia BBC kuhusu hisia zake za kuchoka na kufadhaika kutokana na kutokulipwa mshahara wake na serikali tangu aanze kufanya kazi rasmi katika eneo hilo Agosti. Ni daktari watano kujiua nchini Kenya katika kipindi cha miezi miwili iliyopita kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao unatokana na ugumu wa mazingira ya kazi na kutohakikishiwa bima ya maisha, kulingana na Dr. Hajib Atela, katibu wa muungano wa madaktari na madaktari wa meno Kenya, ambaye anayeongeza kuwa haikuwa kitu ambacho umoja huo ulikuwa umewahi kushuhudia hapo awali. Pia kulikuwa na majaribio matano ya kujiua ambayo yalifanywa na wanachama wa kikundi hicho mwaka huu, shirikisho hilo la matibabu lilisema. Bado hakuna takwimu ambazo zinapatikana kuhusu idadi ya watu waliojiua nchini Kenya mwaka huu. Njuki alikuwa akifanya mazoezi ya mafunzo yake katika hospitali ya serikali katika mji wa Thika karibu na mji mkuu wa Nairobi alipojiua mwezi uliopita. Alikuwa ameripoti kuota ndoto za huzuni kutokana na kukosa usingizi. Mjomba wake Titus Njuki aliambia BBC. Katika barua yake ya kujitoa uhai alitaja kuwa kucheleweshwa kwa mshahara ya miezi minne ni miongoni mwa masuala ambayo yalizidisha ugonjwa wake wa kiakili, hivyo kumfanya akatishe maisha yake. Mjomba huyo alieleza. Mzaliwa wa kwanza katika familia yake, mwanafunzi huyo alikuwa akipambana na msongo wa mawazo na alikuwa akipokea matibabu kulingana na ripoti ya polisi. Njuki alikuwa ni miongoni mwa mamia ya wanafunzi ambao waliwekwa kwenye vituo vya afya mwezi Agosti kufanya mafunzo yao ya lazima ya mwaka mmoja ili kufuzu. Lakini wafanyakazi hao wanasema kwamba hawakuwa wamepokea mishahara yao kwa miezi minne ya kwanza, huku serikali ikipata changamoto ya kifedha. Hii licha ya ukweli kwamba wanafunzi ambao walihitimu mafunzo ni sehemu muhimu ya wafanyakazi katika hospitali za umma ambazo zinatumiwa na Wakenya wengi ambao hawawezi kumudu bima binafsi ya matibabu. Waliofunzwa ni takriban asilimia 30 ya madaktari katika sekta ya afya serikalini. Wanafanya kazi nyingi katika hospitali za umma, lakini chini ya uangalizi wa karibu. Wanapiga simu wakati mwingine kwa saa 36 na kutoa huduma nyingi za afya ambazo wagonjwa wanazihitaji. Kama wenzake wengi, Dr. Njuki anakuambia alikabiliwa na changamoto kubwa katika kukidhi mahitaji ya kimsingi kama vile kodi ya nyumba pamoja na matumizi, chama chao kilisema katika taarifa. Serikali imekuwa katika mzozo wa muda mrefu sana na vyama vya wafanyakazi kuhusu malipo pamoja na mazingira ya kazi ya wafanyakazi. Serikali imependekeza kupunguza mishahara ya kila mwezi ya wahitimu kutoka dola 540 mpaka 430. Muungano huo unataka ibaki takriban dola 1600 kama ilivyokubaliwa na serikali mnamo mwaka wa 2017. Lakini Rais William Ruto amesema kuwa serikali haiwezi kumudu kulipa kiasi hicho na lazima tuishi kulingana na uwezo wetu. Hatuwezi kuendelea kutumia pesa ambazo hatuna, Ruto alisema mapema Aprili. Kufuatia shinikizo ambalo limeongezeka pamoja na vitisho vya mgomo, serikali mwezi uliopita ilitoa takribani dola milioni 7.4 kulipa zaidi ya wanafunzi 1200 ambao hawakupokea mishahara yao tangu mwezi Agosti. Baadhi ya wahitimu wanasema kwamba wanalipwa karanga baada ya miaka 6 hadi 7 ya masomo. Anakwambia ilitubidi kungoja kwa miezi kadhaa kupata mafunzo ya kazi na kisha kwa muda mrefu wa kufanya kazi serikali iliamua kutulipa karanga. Anasema tunateseka sana. Dr. Abdi Gowi, mwanafunzi katika hospitali ya Mbagathi katika jiji la Nairobi, aliambia BBC. Dr. Adoi ni miongoni mwa mamia ya madaktari chipukizi ambao wapo njia panda kati ya kuondoka nchini kutafuta kazi ng'ambo au kuacha taaluma hiyo ili kusaka kazi ambazo wanalipwa vizuri.
Mwanafunzi mwingine ambaye alizungumza na BBC kwa sharti la kutokutajwa jina lake kwa kuhofia kulipiziwa kisasi, alisema kwamba nimeapa kuokoa maisha yangu angalau na kurejesha afya bora zaidi, lakini serikali inafanya kila kitu kuua maisha yangu, bidii pamoja na kudhoofisha kiapo changu katika utumishi. Wataalamu wanataja kifo cha mwezi uliopita cha Dr. Timothy Riungu kama ni mfano wa jinsi hali za kazi zilivyokuwa ngumu kwa madaktari. Alikuwa ni daktari wa watoto katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta katika jiji la Nairobi, ambaye alianguka na kufariki akiwa nyumbani baada ya kutoka zamu ya mchana. Alikuwa amelalamika mara kwa mara juu ya uchovu kwa msimamizi wake siku hiyo, vyombo vya habari vya ndani viliripoti. Daktari huyo mwenye umri wa miaka 35 alikuwa na kisukari na kuwa amechukua likizo kwa miaka miwili kulingana na familia yake. Uchunguzi wa kitaalamu wa mwili wake ulionyesha kuwa daktari huyo alifariki kutokana na hali ambayo imesababishwa na kiwango cha sukari katika damu kushuka chini ya kiwango cha kawaida. Pia ilionyesha kuwa hakuwa amekula chochote kwa zaidi ya saa 48 kabla ya kifo chake. Mwezi Mei, serikali ya Kenya ilifikia makubaliano ya chama kimoja cha madaktari ili kusitisha mgomo wa siku 56, lakini suala kuu la mishahara ya wahitimu wa mafunzo ilibaki anakwambia pasipo kutatuliwa. Mgomo huo ulikuwa umesimamisha shughuli katika hospitali za umma huku makumi ya wagonjwa wakiripotiwa kupoteza maisha. Duru kadhaa za mazungumzo zimesambaratika kuhusu malipo pamoja na mazingira ya kazi ya wahitimu. Wiki iliyopita shirika lao liliwaamuru madaktari wote kusalia nyumbani huku ikitoa notisi mpya ya siku 21 ya mgomo wa kitaifa, ikishutumu serikali kupunguza makubaliano ambayo yamefikiwa mwezi Mei. Mnamo Septemba, mwanafunzi wa utabibu aliyekuwa na umri wa miaka 27 katika hospitali ya Gatundu, anakuambia mwaka wa 5 katikati mwa kaunti ya Kiambu, alijiua. Dokta huyo alikuwa amemaliza zamu ya saa 36 ambayo ilikuwa imeathiri hali yake afya pamoja na akili kulingana na wafanyakazi wenzake. Amesema pia alitatizika kulipa kodi yake pamoja na gharama zingine za mahitaji. Dr. Malunde, mwenyekiti wa kamati na uhusiano katika kundi lao, amelaumu mazingira magumu ya kazi na kukosekana kwa fedha ndiyo kumesababisha kifo chake. Wakati wa mazishi, familia ya mwanadada huyo iliomba serikali kuwajibika kwa maisha ambayo yamepotea, vyombo vya habari vya ndani viliripoti. Wanasema takribani wa Kenya 1400 hufa kwa kujitoa uhai kila mwaka kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu za Kenya, lakini wachambuzi wengine wanaamini kuwa idadi halisi inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Kujiua bado ni kosa la jinai nchini Kenya, ambapo wale ambao wanapatikana na hatia ya kujaribu kujiua wanaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 2, faini au vyote kwa pamoja. Wanasema sheria hii imekuwa ikikosolewa vikali, huku baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakitaka ifutiliwe mbali, yakisema kuwa inanyanyapaa zaidi masuala ya afya ya akili pamoja na kuwazuia watu kutatua misaada. Amesema kwamba tutazika madaktari wangapi ili serikali ichukue hatua, aliuliza Dr. Adson kutoka katika jiji la Nairobi.